Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkal ala Allah. Alhamdulillahi hamdan yuwafi wa yukafi, wassalatu wassalamu ala nabiyyi alhadi almukhtar. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametuwafikisha kukutana katika siku ya khairati, lakini pia katika mambo ambayo tunakumbushana miongoni mwa mambo ya kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada yetu ya leo, ndoa ni maridhiano na si mabishano. Mfumo wa maisha ambayo tunaishi katika ulimwengu Mungu ametuleta, hakuna jambo la msingi isipokuwa ni jambo la ndoa. Lakini ndoa ina kanuni zake na ina taratibu zake. Miongoni mwa kanuni za ndoa ni ridhaa, watu kuwa na maridhiano. Na hii kuridhiana ni miongoni katika sharti za ndoa. Ili ndoa iweze kusihi, iweze kukubalika, lazima kwanza kuwe na masharti yake. Na ibada yoyote unayoiona ili iweze kukubalika ni lazima iwe na sharti. Asharti saili al-amal, yani sharti ndio inasimamia mambo yote. Biha salahu wal fasadu lil-amal, inawezekana ikakubalika, lakini inawezekana ikaharibika kwa kukosa sharti. Ibada yoyote yatakikana ifungamane na sharti. Lile sharti ndilo ambalo linajenga hiyo ibada yenyewe. Na ndoa miongoni mwa masharti yake ni watu kuwa na maridhiano na si kuwa na mabishano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuoe. Huko kuoa kwenyewe, kabla ya kuingia katika ndoa, inatakiwa watu wawe na maridhiano. Waridhiane watu wawili hao, kati ya huyo muolewa na huyo muoaji, kwa maana binti wa kike na binti wa kiume, waridhiane wao kwanza. Kule kuridhiana kwa watu wawili hawa ndio kunatengeneza mfumo kamili wa ndoa, kwa sababu ili maisha ya ndoa yaweze kuishi vizuri ni lazima kupatikaniwe maridhiano na si kupatikaniwa mabishano ya watu wawili hawa. Kukipatikaniwa mabishano ya wawili hawa, ndoa hii inakuwa haidumu, lakini pia inakosa baraka, lakini pia inakosa amani, lakini pia kubwa inakosa furaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza katika Suratu Nisa aya ya 3, Allah alipokuwa anatutaka tuingie katika suala zima la kuoa, lakini ndani ya kuoa kipo kitu ambacho kina sharti. Hiyo sharti yenyewe ni ya msingi sana, tena ya kuzingatiwa, si nyingine isipokuwa ni watu kuridhiana, ni watu kukubaliana katika kila hali, katika kila hali ambayo watu hao watakuwepo. Allah tabaraka wa taala anatueleza, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Kwa maana Allah tabaraka wa taala anatuambia fankihu, oweni, ma taba lakum minan nisa, kile ambacho kinakupa sababu ya kuweza kumuoa wewe mwanamke, katika kuoa wanawake, ikiwa wawili, ikiwa watatu au wanne. Lakini kubwa katika hili ambayo Allah tabaraka wa taala alikuwa anataka tuingie katika jambo la ndoa, lakini kabla ya kuingia kupatikaniwe ridhaa. Kwa maana umemuona mtu wenyewe ukamridhia vile alivyo, ukamridhia kimaumbile, ukamridhia kihali yake jinsi aliyokuwa nayo, kule ndiyo kutatengeneza mfumo mzuri wa maisha ambayo mnayokwenda nayo katika jambo zima la ndoa. Lakini kukikosekaniwa maridhiano ya watu hawa wawili, jueni tu ndani ya ndoa yenu kutakuwa na misukosuko, lakini pia kutakuwa na matatizo, kwa sababu tayari kimekosekaniwa kitu muhimu, kimekosekaniwa kiungo adimu. Kiungo chenyewe si kingine isipokuwa ni kiungo cha ridhaa, cha watu kuridhiana. Na katika jumla ya maisha tunayoishi, kuridhiana ni jambo la umuhimu sana.
Na inawezekana ndoa nyingi leo hii zilivunjika ima kwa kukosekaniwa watu kuridhiana, ima mke au mume. Mume alishindwa kumridhia mke, lakini mke pia naye alishindwa kumridhia mume, ima kwa kulazimishwa. Na hapa wazazi tusikilizane kwa uzuri sana. Suala zima la ndoa linahitaji maridhiano kati ya muolewa na muoaji. Wanatakiwa wenyewe waridhiane, na si kusema tu kwamba huyu achukuliwe na fulani au aolewe na fulani. Kikikosekaniwa ridhaa ya watu hawa wawili, jua hicho ambacho mnachokitengeneza kitakuwa kina athari kubwa sana kwa watu ambao watakaokuja kuishi. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na suala hili. Mtume anasema tusioe wanawake al-aim, kwa maana mke aliyokuwa mkubwa, mpaka upate amri yake, mpaka upate ridhaa yake. Lakini pia hata usimuoe mwanamke bikra mpaka upate idhni yake. Wakamuuliza masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi kuhusiana na bikra tutajua amekubali? Mtume akasema kule kunyamaza kwake, kule kunyamaza ndio tutajua hii ni idhni yake. Kumbe ili ndoa ikae vizuri, kwa maana iwe na furaha, iwe na baraka, kuna kitu cha msingi ambacho kinatakiwa kipatikaniwe, si kingine isipokuwa ni ridhaa. Kumbe hata huyu mwanamama ambaye leo hii huyu binti ni mkubwa tayari, ni thayib tayari, ni mtu mzima, kumbe naye anatakiwa aolewe kwa ridhaa yake, si kuolewa kwa kulazimishwa au kwa kufosiwa. Ukimuozesha binti yako kwa kumlazimisha, jua inawezekana kuishi katika ndoa hiyo, anaweza akaishi mwaka mmoja au akaishi miaka miwili. Sasa hii ni hasara kubwa sana, na ndoa nyingi leo hii zinaharibika kwa kutokana na sababu za watu kutokuridhiana. Watu wanaishi wakiwa na mabishano, hawaishi wakiwa wameridhiana katika ndoa hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia kuhusiana na hili kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuyachukue haya mazingatio tukayafanyie kazi. Hili haya ambayo leo hii kila siku yanatokea. Leo utasikia ndoa fulani imekaa wiki imekwisha, ndoa fulani ilikaa mwezi imekwisha, ndoa fulani imekaa mwaka imekwisha. Nini tatizo? Tatizo ni watu kutokuridhiana, ninasababisha kuleta mabishano, mabishano ambayo yanasababisha kuleta mfarakano, watu kuachana. Mungu ametuumba akatuwekea utaratibu wa ndoa ni watu kutokuachana, kuishi kwa wema, kuishi kwa amani. Lakini kukosekaniwa kwa kuridhiana kunasababisha kuleta mabishano, mabishano ambayo yanaleta watu kufarakana, yanaleta watu kutokusalimiana, lakini yanaleta watu kutokuheshimiana, lakini pia yanasababisha watu kudharauriana. Ewe mzazi, zingatia kwa umakini sana. Lakini ewe ambaye leo hii unatamani kuolewa, jua kabla ya kuolewa kuna kitu kinaitwa aridha, kuridhia. Ikiwa kama mume ambaye leo hii unamtamani haje kuwa ndio mumeo katika maisha unayotaka kuishi naye, basi ridhika na hali yake ambayo aliyokuwa nayo. Kama hana kazi, basi ridhika na huko kutokuwa na kazi yake. Lakini pia kama ana kazi, basi ridhika na hiyo kazi yake. Ikiwa kama ni msukuma mkokoteni, lakini pia hata kama ikiwa ni mtu hai, hana chochote, hana lolote, lakini kama umemridhia wewe mwenyewe, imma mke au imma mume umemridhia, mtaishi kwa salama, mtaishi kwa amani. Na nitolee mfano wazazi wetu ambao waliishi katika mfumo wa maisha yao huko katika karne zao, waliridhiana. Anakwambia ukikaa na wazee anakupa hadithi, wallahi mimi nilipomuoa mke wangu nilikuwa ninaishi chumba kimoja, lakini pia nilikuwa nina godoro tu, lakini mwingine alikuwa analalia mkeka, anakijisufulia, lakini pia ana nguo mbili tu. Mkewe naye alipokuja akawa na vijinguo takriban kama tano. Wakaanza maisha yao hivyo mpaka mwisho wa siku. Leo mimi na wewe tumewakuta wametujengea majumba makubwa, lakini pia wametuachia mali nyingi. Kwa nini waliweza kuishi hawa? Cha kwanza kilichowafanikisha kuweza kuishi, kwanza waliridhiana.
Kila mmoja alimridhia mwenzie katika hali ambayo aliyomkuta nayo. Ndio maana wakaishi katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Leo hii ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu watu wanakutana katika maeneo mbalimbali, maeneo ambayo hawajaridhiana kikweli kweli. Imma mke hajamridhia mume au imma mume hajamridhia mke. Inawezekana mume amemuona yule binti kwa sababu imma kwao kuna kitu fulani, akatamani tu kuishi naye, lakini ndani ya nafsi yake hana ridhaa naye, hajamridhia kikweli kweli. Baada ya muda fulani yanasababisha mabishano. Lakini pia inawezekana huyo mume kijana ambaye leo hii alimuona binti au alimuona kijana, huyu binti alimuona kijana mzuri, mashallah, ana kazi nzuri, ana kila kitu, Mungu amembariki, amempa. Binti yule akatamani kuolewa na mume yule, lakini kumbe ndani ya nafsi yake bado hajamridhia, kuna kitu tu amekifata kwa yule. Hili ni tatizo, tatizo ambalo mume huyu akija kugundua baadaye kunasababisha mabishano, kwa sababu hakukupatikaniwa maridhiano ya watu wawili hawa. Ndoa inahitaji maridhiano, ndoa haihitaji mabishano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi katika mfumo huo. Hata kipindi ambacho mtume anaishi na wakeze, aliishi nao katika mfumo wa kuridhiana. Walimridhia mtume na mtume akawaridhia. Basi na sisi ambao tuliokuwa tunatamani kuingia katika ndoa, swala la msingi miongoni mwa mambo ya msingi ni kuridhiana nyie wawili. Hata kama mtalala chini, kwa kuwa mmeridhiana, mtaishi kwa salama na amani, na ndoa yenu itakuwa ina furaha, lakini pia itakuwa na baraka nyingi, kwa sababu tayari mmeridhiana. Lakini kukiwa na mabishano, kukikosekaniwa kuridhiana kati yenu, ima mmoja hajamridhia mwingine au mwingine hajamridhia mwenza wake, kutasababisha tofauti kubwa, kutasababisha mabishano ya hali ya juu, mabishano ambayo yatatugharimu katika ulimwengu, yatatugharimu katika vizazi vyetu, lakini pia yatatugharimu katika familia zetu, lakini pia yatatugharimu katika jamii, kwa maana tutajidharaulisha sisi wenyewe kwa kukosekaniwa kuridhiana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijalie ndoa zetu ziwe na maridhiano, ziwe na makubaliano, zisipatikaniwe kuwa na mabishano. Lakini pia Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao wanataka kuingia katika ndoa waingie wakiwa wameridhiana wao kwa wao, wameridhiana kupitia hali, wameridhiana kupitia mali, lakini wameridhiana kupitia maumbile, kwa kila kitu ambacho Allah Tabaraka wa Taala alichokuwa amemjalia mwenza wako, yatakiwa umridhie, kwani mwenye kuyatengeneza maisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kuyajenga maisha vizuri isipokuwa ni Allah Tabaraka wa Ta'ala, kwani yeye ndiyo ambaye anaweza kukuinua kipindi ambacho umedondoka, lakini pia yeye ndiyo ambaye anaweza kukudondosha kipindi ambacho ulikuwa juu, lakini yeye ndiyo ambaye anawahuisha wale ambao waliokuwa hawana lolote. Huyo si mwingine isipokuwa ni Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu akujalie maridhiano kati yako wewe na mke ambaye unataka imma kumuoa au imma ambaye uliokuwa naye, ili Mungu awafungulie milango ya baraka. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaria radhi masahaba kwa sababu walimkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikwenda naye katika kila hali, ndio maana Mwenyezi Mungu akawapa pepo. Basi na nyie ambao mliokuwa katika ndoa au mnataraji kuingia katika ndoa, sharti miongoni mwa sharti ya ndoa ni watu kuridhiana. Mkiridhiana, Allah atawafungulia milango ya kheri, Allah atawabariki katika ndoa yenu, lakini pia Allah atawapa kizazi kilichokuwa cha kheri, lakini pia Allah atawasamehe madhambi yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azihuishe ndoa zetu, azipe upendo na amani ndoa zetu. Lakini pia wale ambao Allah hajawapa wake, Mwenyezi Mungu ape wake waliokuwa waheri, wake ambao watawaridhia katika hali zao. Lakini pia wale ambao Mwenyezi Mungu hajawapa waume, Mwenyezi Mungu awape waume waliokuwa waheri, waume ambao mtawaridhia, lakini pia mtaishi nao katika mfumo uliokuwa mzuri, mfumo ambao kwa kuwa na salama na amani, lakini mkiwa mmeridhiana. Wallahu waliyu tawfiq wal afwa minkum wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.